Hili ndilo gereza la wilaya Kongwa lililoko katika mkoa wa Dodoma katika kutekeleza maagizo ya Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka.
Namba P 4950 SP Tekla Erasto Ngilangwa, mkuu wa gereza wilaya Kongwa. Gereza wilaya Kongwa kwa ujumla wake tunatekeleza maelekezo mengi ambayo yanaagizwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu kupitia afande wetu mkuu wa jeshi. Lakini katika kutekeleza maagizo haya tuliamua kwamba sasa tunataka kufanya mabadiliko ya gereza Kongwa. Maelekezo mengi kutoka kwa afande CGP tumeyapokea. Ukiwa kama mkuu wa gereza ni lazima uwe mbunifu, uweze kufanya maendeleo katika gereza lako. Na yote hiyo ni kwa ajili ya kutekeleza majukumu hayo yote, lakini kwa faida ya jeshi na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tulikaa maofisa, askari, tukasema ni lazima tufanye mabadiliko. Gereza Kongwa hatuwezi kuwa ni gereza la nyuma nyuma kila wakati. Hata sisi tunaweza tukaishi tu kama tupo gereza lote ambalo liko mjini, gereza la Central, gereza la mjini kwa maana hiyo, kwa maendeleo tofauti tofauti, kwa mtizamo, lakini na watu wakafanya kazi kwa furaha, wakifurahia mazingira, lakini wakifurahia kazi. Lakini haikuwa kazi rahisi, ni lazima mindset za watu zibadilike na waamue kufanya kazi na wawe wazalendo. Kwa hiyo tukaamua, ilikuwa ni mwaka 2021 mwezi wa 6, mwezi wa 7 ndio tulifanya maamuzi hayo. Tukakaa tukakubaliana wote, tukaanza kufanya kazi. Lakini mbio za maendeleo na za utendaji kazi zinaonekana. Ukiangalia mambo mengi yamefanyika gereza Kongwa, lakini kwa ushirikiano mkubwa wa afande Kamishna General, afande RPO, mimi mwenyewe mkuu wa gereza na maafisa na askari wa gereza hili. Lakini pia ushirikiano wa taasisi mbalimbali zinazotuzunguka, hususan ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi, kwa maana ya kwamba shughuli zinazofanywa gereza Kongwa kwa maana zile za miradi wanazifahamu. Kwa hiyo kuna baadhi ya kazi ambazo tunakuwa tunapata, tunafanya kazi zinatupa kipato na sisi tunafanya maendeleo na maboresho ya gereza na wanaona matokeo. Kwa hiyo tunakuwa tuna deni. Kwa hiyo katika kutekeleza maagizo ya Afande Kamishna General tuliamua kufanya. Unaona gereza tumelifanyia ukarabati mkubwa. Na ukarabati huu umefanyika ni mkubwa sana, ni fedha nyingi zimeingia hapa gerezani kwa ajili ya ukarabati. Ukarabati jiko, maselo, kwa ujumla wake. Hata ukiangalia hapa ofisini ni kwamba tumeextend. Kwa hiyo tumeongeza ukubwa wa ofisi, lakini ni kwa kibali maalum kutoka kwa Afande Kamishna General. Hatukufanya kwa akili zetu wenyewe. Lakini gereza kwa ujumla tumeweza kulibadilisha kwa namna ambavyo linaonekana kwa sasa, na maafisa na askari wanafurahia kazi yao.
Je, ni nini siri ya mafanikio hayo ya gereza la wilaya Kongwa? Mkuu wa gereza anaendelea kueleza.
Kwa sababu haya yote huwezi kuyafanikiwa, huwezi kufanikisha bila uzalendo, kwa sababu pesa ni nyingi. Kwa hiyo usipokuwa na mzalendo, pesa ukaiangalia sana, huwezi kufanya maendeleo yoyote, kwa sababu utajinufaisha wewe kama wewe. Kwa hiyo kilichofanyika kikubwa ni uzalendo, mkuu wa gereza, maafisa askari, lakini na kamati inayohusika ya uendeshaji bega kwa bega kwa ushirikiano mkubwa sana.
Gereza la wilaya Kongwa lina miradi mingi, lakini ni mradi upi tegemeo?
Kupitia miradi mbalimbali ambayo tunayo ya hapa gerezani ndio tunafanya maendeleo mbalimbali, ambapo tumeweza kupitia mradi wa tofali za block, ndio mradi mama kimsingi kwa hapa gereza Kongwa. Ndio unaofanya mambo mengi mengi, yote maendeleo yote ambayo yataonekana ni yanatokana na mradi wa tofali za saruji. Na tulichokifanya katika ule mradi, tumeboresha kiwango chetu hakiteteleki. Kwa hiyo tofali lile tunahudumia wilaya Kongwa na hata nje ya wilaya Kongwa. Tunahudumia mpaka wilaya Mpwapwa. Tofali wanakuja kuchukua hapa, halmashauri, watu binafsi wanakuja kuchukua Kongwa. Kwa hiyo ni tofali ambazo ziko vizuri na tunaamini tutaendelea kuweka kiwango hicho bila kukosea, ili kusudi tusipoteze imani kwa wateja wetu. Na kwa sababu ndicho chanzo kinachotupatia pesa ambazo zinasaidia uendeshaji wa gereza baadhi, lakini pia na uboreshaji. Umeona majengo ya askari na maofisa yanaboreshwa kwa kiasi, lakini pia tumeweza kuanzisha nyumba, ujenzi wa nyumba ulianza nyumba tatu za twin one ambazo ni kwa kupitia mradi huu hususan wa tofali pamoja na miradi mingine midogo midogo ambayo ipo, tumeweza kujenga nyumba zile za twin one tatu kwa maana ya familia sita, na mpaka sasa zile nyumba ziko hatua tumeshaziezeka na tumezifanyia branding. Kinachobaki sasa ni finishing.
Kwa hiyo tunaamini finishing ikifanyika tena kwa wakati, tutapunguza changamoto ya nyumba za askari hapa gereza Kongwa. Na zile nyumba ni nzuri sana, ni kubwa na ni za thamani sana.
Ni dhahiri licha ya magereza yote nchini kuwa na ubunifu wa miradi mbalimbali, lakini ipo miradi ambayo Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka aliagiza itekelezwe mara moja kama mkuu wa gereza anavyobainisha.
Tuna mradi wa ng'ombe wa maziwa. Ng'ombe wa maziwa tunao watatu, lakini tuna ndama wawili. Na kwa nini tulifikia hapo? Ni maagizo ya Afande Kamishna General pia. Kwa akili zetu ndio, lakini tulitekeleza maagizo ya Afande Kamishna General. Aliagiza nchi nzima kila gereza liweze kuwa na ng'ombe wa maziwa wasiopungua 5. Tukafanyaje? Tulikuwa na ng'ombe wa wanyama ambao walikuwa of course hawana tija sana kwa sababu hawaingizi. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuomba kibali kwa Afande Kamishna General, tukawauza wale ng'ombe wa maziwa wa wanyama na kuweza kuanzisha ng'ombe wa maziwa. Lakini ng'ombe wale kiasi kilichouzwa sio kwamba kilitosheleza kuandaa ng'ombe wa maziwa pamoja na banda lake kwa ujumla. Kwa hiyo miradi ndio imeboresha pale kupitia miradi ya ubunifu. Ndio tumejenga banda hilo zuri la ng'ombe wa maziwa, na ni banda ambalo ni imara sana, litadumu kwa muda mrefu ninaamini, kwa sababu viwango vyote vilizingatiwa. Mainjinia walifika wakashauri na tukafanya na ramani hiyo tukafanya vizuri. Lakini pia kuna mradi wa kuku ambao pia ni sambamba na mradi wa ng'ombe, kwa maana ya utekelezaji wa maelekezo ya Afande Kamishna General, kila gereza kuwa na kuku wasiopungua 500. Kwa hiyo kama gereza Kongwa tunajitahidi na tunaendelea na mradi huo wa kuku na unafanya vizuri sana.
Maendeleo endelevu huhitaji afya endelevu kimwili na kiakili, na hii ndiyo sababu ya mradi ufuatao.
Lakini pia tuna mradi wa zahanati ya gereza ambao huu nao ni mradi ambao ni tegemeo sana kwa hapa wilaya Kongwa. Ni mradi ambao unafanya vizuri kwa maana zahanati tegemeo hata kwa wilayani kwa ujumla. Ushirikiano ni mkubwa, tunapata wagonjwa wanakuja wengi kupata huduma pale, lakini matokeo pia tunayaona kwa sababu kwa kipindi cha mwaka mmoja tu tangu tuzindue zahanati tumeweza kuzalisha jengo lingine la mama na mtoto, ambapo tunategemea jengo hilo litoe huduma za mama na mtoto kwa maana ya kliniki, baba, mama na mtoto. Kwa hiyo huduma zitaendelea pale hivi karibuni na jengo limeshakamilika. Kwa hiyo tunaendelea kutanua. Mungu akitujalia, tunatamani mwaka huu kuna nyumba ya daktari iko pale ilishajengwa, haijaezekwa, kwa maana kuezekwa na kuendelea finishing moja kwa moja. Hilo litakuwa ni jukumu la zahanati. Tayari nilishampa taski dokta wa zahanati pale kwamba yeye ndo kazi yake hakikishe tena inazalisha na tunaweza kukamilisha nyumba ya daktari.
Taswira ya gereza ni lango la kwanza la kuingilia, na kwa gereza Kongwa mambo si haba.
Lakini pia hatukuishia tu hapo kwenye ujenzi au kuongezea jengo kwa maana ya zahanati, jengo la mama na mtoto, lakini kupitia hiyo hiyo miradi mbalimbali hususan wa tofali na duka na bwalo, tuliweza kuamua na kujenga kotagadi ya kisasa. Kotagadi ya kisasa, international kotagadi, kwa sababu pale pana kibanda cha mlinzi, lakini kuna kibanda ambacho kinakuwa kwa ajili ya mahabusu. Yamkini askari ana misbehave, misbehave anatakiwa akae mahabusu pale, aone nidhamu ya jeshi inatakaje. Lakini pia kule kuna chumba, kuna choo na mambo mengine, na kwa maana kwamba walinzi wanakuwa wawili, mwenye silaha na mwingine ambaye anafungua geti. Kwa hiyo tuliweza kutengeneza ile kotagadi nzuri na ya mfano. Lakini katika kipengele hiki pia sina budi kumshukuru Afande Kamishna General, kwa sababu Afande Ramadhani Nyamka alifika kwa ajili ya uzinduzi wa kotagadi hiyo, lakini kwa namna alivyoiona na namna alivyompendeza afande, aliweza kutamka rasmi kwamba anataka kuona nchi nzima magereza ambayo yana entrance nzuri ya kuweza kukaa, kotagadi nzuri, wafanye kama gereza Kongwa. Namshukuru sana afande kwa sababu pia ilinipa morali wa kazi kwamba kumbe tunafanya vitu vinaonekana, hata wenzetu wanaweza kafanya vitu kama vya gereza Kongwa. Kwa hiyo nikushukuru sana Afande Kamishna General katika hilo. Na watu wameitika, magereza mengi yamejenga kotagadi inayofanana na gereza hili la Kongwa, kwa sababu kuna gereza Matongo wamejenga, kuna gereza Mbozi, kuna gereza Wazo Hili na magereza mengine mengi wanatekeleza. Gereza Ngara wapo wanafanya, wameanza.
Na magereza mengi wanafanya hayo, nimetaja tu yale ambayo najua mageti yao yameshakamilika, na ukiyaona ni yanafanana na kota gadi iliyopo gereza Kongwa, tofauti ni jina. Kwa hiyo afande Kamishna General, naweza nikasema watu wanapokea maelekezo yako na wanafanyia kazi. Kwa hiyo hilo tumeweza kufanya. Kwa hiyo kwa sasa hivi hata mtu akitoka huko uraiani anasema kweli mimi naingia jeshini, naingia kambini. Na wanaongea raia, viongozi wanasifu. Kwa hiyo sifa hizi zikufikia afande Kamishna General kwa sababu sio za kwangu, ni za kwako, pamoja na afande RPO ambaye amekuwa karibu bega kwa bega na sisi kutufuatilia nini tunafanya nini. Kwa hiyo sifa hizi ni za kwao na ni za jeshi kwa ujumla, kwa sababu likisifiwa gereza Kongwa asifiwi Ngilangwa.
Hakika wahenga walisema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Lakini pia wahenga hao wakaongeza kusema kidole kimoja hakivunji chawa.
Lakini hayo yote yanaenda ni kwa usimamizi mkubwa, na kikubwa ni ushirikiano. Mambo mengi yanafanyika, kazi za mashamba, tunafanya kazi za mashamba vizuri. Gerezani hapa karanga na alizeti, lakini kambi Manyata mahindi na kambi Mkoka mahindi pamoja na alizeti, lakini pia kuna zao la korosho kule. Nayo usimamizi wake uko vizuri, ninao maofisa hapo kule kwa maana ya kuwa makambi na wanatekeleza vizuri na kwa ushirikiano mkubwa ambao pia wananipatia. Lakini pia tuna bustani. Bustani yetu ni bustani tegemeo sana kwa hapa gereza Kongwa, lakini pia na majirani, kwa sababu inajiendesha yenyewe. Wafungwa wanapata lishe bora. Karibu kila siku wanapata mboga za majani ni kutoka pale kwenye ile bustani. Na tunatekeleza. Haya yote ni maelekezo. Tunatekeleza, lakini pia ili ijiendeshe lazima tuuze, ili kusudi iweze kujiendesha isikauke bustani. Kwa hiyo utakuta bustanini kuna vitu tofauti tofauti, mboga, sasa hivi nyanya, lakini pia tuna kitalu ambacho tulishinda kutoka TAF. Kwa hiyo kipo na tumefanikiwa kusupply ile miti mingi tulizalisha, na taasisi mbalimbali wamefika kuchukua miti. Kwa hiyo tumekuwa ni tunafanya vitu ambavyo pia vinaonekana, lakini pia kama taasisi, kama serikali wanaona kwamba magereza tunafanya nini.
Maafisa na askari ili waweze kufanya kazi zao vizuri hawana budi kujengewa mazingira safi yatakayowasaidia akili zao zitulie, na hii ndiyo maana halisi.
Pale bwalo chini tumeweza kutengeneza bwalo. Bwalo lipo, jiko, bwalo, duka, tumeyaweka yote sehemu moja, lakini pia kuna stage pale, kuna bwalo sasa kama ukumbi. Na hili pia ninashukuru, pia namshukuru afande kwa sababu mbao, mabanzi, mirunda katika harakati za ujenzi wa hizo nyumba, mbao tumekuwa tukiomba kufuata kwenda kuzipata gereza Mgagao kwa gharama nafuu. Kwa hiyo pia tunamshukuru afande Kamishna Jenerali kwa sababu peke yako huwezi, lazima ushikwe mkono huku na huku. Kwa hiyo afande Kamishna Jenerali pia tunakushukuru. Matunda tunayaona. Kwa hiyo tuna bwalo sasa hivi tunaweza tukakaa tukafanya vikao vyetu, sherehe ndogo ndogo zikafanyika, japo halijakamilika, lakini tunaamini kwa na lenyewe litakamilika siku za karibuni.
Nyenzo za usafiri ni kichocheo katika kufanikisha maendeleo, na hapa ubunifu wa kuzipata nyenzo hizo husika unaonekana.
Pia tuliweza kutengeneza gari. Kuna gari tulichukua gari Kibondo, gereza Kibondo. Ile gari tulipakia Isuzu Tipa. Tulipakia kwenye lori likaletwa mpaka Isanga, injini kwenye fuko. Lakini hiyo yote ni katika harakati za kufanya mabadiliko ya gereza Kongwa. Fanya mabadiliko ya gereza Kongwa kwa kweli kwa maumivu makubwa, lakini faida yake tunaiona. Kwa hiyo gari lililetwa tukaja tukalifumua fumua tukalitengeneza takriban kwa milioni kama 22. Tukalitengeneza, linatusaidia katika shughuli mbalimbali za mchanga, kiwandani, kusomba kuni, kwa sababu gari ofisi kama ofisi pia wakati huo tulikuwa na gari ambayo ni ya kufunika Nissan. Kwa hiyo huwezi ukapakia kuni humo, chakula kwenda makambini, na makambi hapa yako mbali kilomita 65, kambi nyingine kilomita 45. Kwa hiyo ni mbali. Ukienda unataka kupeleka chakula cha wafungwa, unataka ukarudi na mazao. Kwa hiyo tunashukuru tulifanya jitihada hizo za kutengeneza hiyo tipa, inatusaidia. Lakini pia tunamshukuru mkuu wa jeshi alitupa gari ambayo sasa ni cruiser ya wazi. Sasa hiyo inatusaidia na yenyewe pia tunaifanyia matengenezo madogo madogo ili iweze kuimarika zaidi. Kwa hilo pia tunashukuru, tunamshukuru sana Afande Kamishna Jenerali.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Analitaka jeshi la magereza lijikite zaidi katika jukumu lake la msingi ambalo ni kurekebisha tabia za wafungwa ili wakimaliza vifungo vyao wawe raia wema. Je, gereza la wilaya Kongwa linatekelezaje agizo hili la mkuu wa nchi?
Na kwa ujumla hii miradi yote tuna mradi wa uhunzi pia, tunachomelea, tunatengeneza madirisha ya magrili. Kwa hiyo wafungwa wanajifunza kama darasa. Kwa ujumla miradi hii yote tunaitumia kama darasa katika swala zima la urekebu. Kwa hiyo wanafunzi wetu ambao ni wafungwa wananufaika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wakiondoka hapa wanakuwa wako vizuri, na tumejifunza na kuona kwamba wananufaika kwa nini. Vile vifungo vya kujirudia kwa gereza Kongwa naweza kusema vimepungua sana, sio havipo kwa wingi. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba wanaelewa. Kwa hiyo wanaokuja asilimia kubwa wanakuwa ni wapya. Wapya. Kwa hiyo nao tunawafundisha, wanaenda wanakuwa raia wema huko, na tumekuwa tukiwaona pia wakifanya vizuri.
Mteule huyu wa mkuu wa jeshi hakusita kumshukuru bosi wake kwa mchango wake katika mafanikio yaliyopo.
Nimshukuru sana Afande Kamishna General kwa ushirikiano ambao anatupatia kupitia Afande RPO, kututia moyo, lakini pia Afande RPO mwenyewe, Afande Minde, tunafanya kazi bega kwa bega, maafisa na askari, na tunaamini kwamba Kongwa itafika mbali sana, kwa sababu tuna malengo mengi ya kuweza kuyatekeleza hapa gereza Kongwa. Tunaomba Mungu atusaidie malengo hayo yaweze kutimia, kwa sababu kila kitu kinawezekana, lakini ni pale mnapokuwa mnakubaliana na mnafanya kazi kwa bidii.
Yote katika yote, mwenye nchi ana mchango mkubwa katika mafanikio ya taasisi yoyote ile, na udhibitisho wenyewe ni huu hapa.
Awali ya yote nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye anatuwezesha na anatupa afya ya kutekeleza haya yote ambayo tunayafanya, kwa sababu bila Mungu hatuwezi. Tunakuwa na afya njema ni kwa sababu ya Mungu, lakini tunatekeleza mambo yote yanayoonekana ni kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kwanza kumwamini Afande CGP. Tunayaona mambo mengi kupitia kwa Afande CGP ambayo anatufanyia jeshi la magereza, na sisi kama wakuu wa magereza huku tunaona, kwa sababu vitu vinashuka. Lakini pia kwa nafasi zetu kama wakuu wa magereza tunatekeleza majukumu ya Afande CGP, ni kwamba tunatekeleza majukumu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu. Kwa hiyo tukushukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu kwa sababu ya upendo wako kwa jeshi la magereza, lakini na kwa yote ambayo yanaendelea kutendeka. Sisi tunaona Afande Kamishna General anafanya mambo makubwa na anatupa ushirikiano mkubwa sana. Na mimi kama mkuu wa gereza mwanamke naweza nikasema kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu umekuwa role model. Sisi wanawake ambao tunapata fursa za kuweza kuongoza, na sisi tunafanya kazi kwa bidii na tunafanya vizuri, hatuwezi kumwangusha mwanamke.
Mkuu wa gereza ambaye kimsingi ni mwanamke jasiri na shupavu, mbali na kumpongeza mkuu wa jeshi, hakuwasahau pia wasaidizi wa mkuu wa jeshi hili.
Niwashukuru sana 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 viongozi wangu kwa maana ya maafande wakuu kabisa, wasaidizi wa Afande Kamishna General, wakuu wa division, vitengo, sehemu, maafisa na askari wote, lakini pia na watumishi raia wa makao makuu. Maafande wasaidizi wa Afande Kamishna General wanatupatia ushirikiano mkubwa sana. Mimi binafsi kama mkuu wa gereza Kongwa nikiri wazi, wale wasaidizi wanapofanya kazi vizuri na kumsaidia afande, huku chini mambo yanaenda vizuri. Hapa karibuni alifika Afande Katungu, alifika akakagua miradi yote, akakagua namna ambavyo tunafanya kazi. Alikuwa na timu ya kutosha, wakakagua vitabu, wakakagua mambo ya benki, vibali vya kutoa pesa tunavifuatilia kama ambavyo Afande Kamishna General ametoa maelekezo. Lakini pia ushirikiano tunaoupata na kwa namna wanavyofuatilia kazi zinazofanyika magerezani. Mimi kwa gereza Kongwa nikiri, kwa sababu ni ushirikiano mkubwa sana naupata. Viongozi wote, maafande wa division mbalimbali, ni ushirikiano mkubwa sana naupata kupitia kwa Afande RPO. Kwa hiyo kwanza niwashukuru na niwapongeze kwa kazi kubwa wanafanya, kwa sababu wao kwa kufanya kwao kazi kubwa namna ile inakuwa ni njia rahisi ya kumsaidia Afande Kamishna General kazi zake.
Kwa vituoni huku kazi zinaenda vizuri kutokana na ufuatiliaji wao mzuri. Afande Katungu alifika hapa, alifurahi sana. Lakini pia alitufundisha mengi, aliturekebisha mengi ambayo aliyaona tunayopaswa kuyafuata na tumeyarekebisha na tunaona mambo yanaenda vizuri. Lakini aliona ushirikiano ambao upo, kila section alipita akaona yupo ofisa, wapo askari wanafanya kazi. Kuna kitu alikiona kwamba kuna ushirikiano mkubwa ambao upo. Kwa hiyo shukrani nyingi ziwaendee pia wasaidizi wa afande.
Wakuu wa magereza mikoa, wakuu wa vituo, maafisa, askari na watumishi raia nchi nzima, shukrani zimewaendea kutoka kwa mkuu wa gereza.
Aidha, naomba nitumie fursa hii pia Afande Kamishna General niwashukuru. Niwashukuru sana maafande wakuu wa magereza mikoa yote nchi nzima, lakini pia wakuu wa magereza kama mimi kwa ushirikiano mkubwa ambao tunao, kwa sababu pia tuna share na magrupu mbalimbali. Tuna grupu la maofisa in charge ambao afande mwenyewe Kamishna General ameamuru liwepo, na lile grupu linatusaidia sana. Unaweza ukawa upo Mbeya lakini ni kama upo Kongwa, kwa sababu tunashare mambo mbalimbali. Kwa hiyo niwapongeze kwanza kwa magereza kwa kazi nyingi ambazo mnazifanya, lakini marapiozi kwa maana maafande wetu mnapotusimamia kazi zetu, tunafanya kazi vizuri kwa kujituma, kazi zinaonekana, magereza mbalimbali yanafanya kazi vizuri, lakini maafisa na askari nchi nzima niwashukuru sana, lakini niwapongeze pia kwa kazi ambazo zinafanyika na zinaonekana, kwa sababu wakuu wa magereza sisi hatuwezi peke yetu bila ushirikiano wa maafisa na askari na watumishi raia tulionao kwenye magereza yetu.
Je, nini wito kwa wenzake?
Lakini pia niwaombe sana maafande wenzangu wakuu wa magereza kwamba kwa dhamana tulizopewa tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu nafahamu yako magereza makubwa, madogo ambayo yanafanya kazi vizuri sana, tena hata zaidi yangu. Haya tuliyofanya gereza Kongwa, kuna baadhi ya magereza wanafanya vizuri zaidi ya hapa, yapo yanaonekana. Kwa hiyo niombe ushirikiano uwe ni wa karibu sana, magereza tu share idea, ili kusudi mwisho wa siku magereza yote yao yanafanya kazi vizuri. Hata inapotokea unatoka labda umebadilishiwa majukumu au umebadilishia kituo, yani sio kwamba unatoka unaenda kituo kingine, yani sasa unajuta. Unafurahi kwa ajili ya kwenda kukiendeleza kile ambacho mwenzio amekiacha. Lakini pia tuwe ni watu wa kuendeleza vitu vizuri ambavyo pia tunabadilishana katika uongozi.
Mkuu huyu pia anatambua kwa dhati mchango wa vyombo vya habari katika kuleta maendeleo.
Pia nishukuru kitengo cha habari makao makuu ambao mmekuwa mkifanya kazi bega kwa bega na sisi, mmekuwa mkitutia moyo kwa maana mkifika mkiangalia nini kinafanyika nyakati za matukio, na wakati mwingine nyakati za kwenu wenyewe mnaweza mkafika na mkaona nini kinafanyika gereza Kongwa. Niwashukuru sana kwa kazi nzuri mnafanya na kwa namna ambavyo mnatupatia ushirikiano wa kutosha.
Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka alipoteuliwa kuliongoza jeshi la magereza, amekuwa akijitahidi kuhakikisha watendaji wake wanakuwa na ufahamu mkubwa kupitia mafunzo na semina mbalimbali ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi, hususani katika kipindi hiki cha mabadiliko ya sayansi na teknolojia, na hili linafanyika kwa vitendo.
Tena namshukuru sana Afande Kamishna General. Mwaka jana nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 3 niliweza kushiriki semina Afrika Kusini ya Umoja wa Nchi za SADC kuhusiana na mambo ya peacekeeping kwa wanawake, yani ushiriki wetu ukoje. Kwa hiyo sasa kule kwenye ulinzi wa amani ushiriki wetu ukoje, kule tulijifunza mambo mengi sana na mengi najikuta nimekuja na apply yananisaidia. Lakini pia tuliporudi tuliandika taarifa nzuri tukamtumia Afande Kamishna General. Kwa hiyo tunaamini yale yakishuka huku chini kabisa gerezani kwa maelekezo na tukayatumia yatatusaidia sana. Kila mtu atataka afanye kazi vizuri, lakini kwa nia ya kulijenga taifa lake, kwa nia ya kuliinua jeshi la magereza. Lakini pia unapokuwa umepewa dhamana, upo sehemu fulani, lazima uonyeshe yule aliyekupa dhamana kwa nini amekupa wewe dhamana. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana. Ndio.
Umezungumzia kwamba ulipata fursa ya kwenda kupata maarifa huko Afrika Kusini kwa namna jinsi maafisa wa kike wa jeshi la magereza wanaweza wakatimiza shughuli zao. Lakini ni pia ni takwa la mkuu wa jeshi kwamba Maafisa na askari wapate maarifa ya kutosha ili waweze kufanya shughuli zao kwa ukamilifu na kwa ubunifu. Unawaambia nini maafisa na askari wengine katika kutumia yale maarifa ambayo wanapewa ili isije ikawa kwamba wanapata maarifa lakini mwisho wa siku hayaleti matokeo chanya katika taasisi ya jeshi la magereza?
Sasa maafisa, viongozi, maafande wangu, lakini na maafisa wenzangu, makamanda wa kike ambao tunapata fursa kama hizo ambazo pia mimi kama mimi nilipata nikaenda nikashiriki ile semina. Tukirudi kutoka huko tutumie na tuonyeshe kwamba kweli tumeenda tumepata kitu. Kiwe faida kwa ajili ya jeshi na wewe mwenyewe, faida kwa jeshi na wewe mwenyewe, lakini na taifa. Lakini sio tuende turudi basi tukae tulichokipata kule basi ndio tumekaa nacho kimebaki. Hapana. Tunatumia fursa nyingi kwa sababu kuna nyakati kunakuwa na mabaraza ya askari na maafisa na askari. Unapata muda unawaelezea nini umekipata, wafanye nini kwa faida ya jeshi. Kile hujaenda kwa ajili yako peke yako. Mkuu wa jeshi anakutuma kwa ajili ya jeshi. Kwa hiyo mimi kama mimi binafsi nilifanya hivyo, nilishiriki vizuri. Nakumbuka watu tulienda na SP Kazumba, kwa sasa yuko magereza mkoa wa Tanga nafikiri. Yupo magereza mkoa wa Tanga. Tulienda, tulipata elimu nzuri sana. Tulishare mambo mengi, hata kwetu pia walipata vitu. Lakini pia kwa nafasi yangu tu ya kuwa mkuu wa gereza la wanaume mwanamke, pia kwao ilikuwa fundisho. Tena nimshukuru sana Afande Kamishna General kwa kuniamini na kuona naweza na kuniteua kuwa mkuu wa gereza tena la wanaume. Mimi imenipa pia exposure nzuri, lakini hata katika safari nituma nilikuwa kama modo, kwa sababu katika kujitambulisha unaeleza. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anatamani kujua unawezaje kuongoza, inakuwaje. Kwa hiyo niliwakilisha vizuri, namshukuru sana. Kwa hiyo maafisa wa kike, maafande, ni washauri sana. Mkitumwa na mkiagizwa mfanye 1 2 3, basi mrejesho uwe vizuri kwa ajili ya faida ya jeshi.
Nashukuru sana kwa maelezo hayo, lakini pia kuna agizo jingine wakati mkuu wa jeshi akiufunga mwaka 2023 kuingia 2024, sherehe ambazo zilifanyika katika makao makuu ya jeshi la magereza eneo la Msalato jijini Dodoma, alisema kwamba maafisa hasa wasaidizi wake hawana budi kuonyesha mfano katika mienendo yao kuanzia katika familia zao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano, inaweza ikatokea hawa wasaidizi wake wakafanya vitendo vya ukatili ndani ya familia zao na hivyo kutoonyesha mfano mwema. Ukiwa kama mkuu wa gereza la Kongwa, unalizungumziaje na umejipangaje kutimiza hilo agizo la mkuu wa jeshi kwa kioo na mfano mwema kwa wengine unaoongoza?
Asante. Asante sana. Na kwa bahati nzuri maelekezo yalishashuka kwetu kupitia ofisi za afande RPO, lakini pia mimi kama mkuu wa gereza tayari nilishaweka baraza la maafisa na askari, nilishakaa nao na kuwaeleza nini mkuu wa jeshi anataka. Lakini pia mimi kama mkuu wa gereza kuhusiana na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia ni vitu ambavyo katika utawala ni lazima kuvifuatilia na kuvifanyia kazi nyakati zote. Kwa sasa mimi nimhakikishie tu afande Kamishna Jenerali, katika hilo mimi niko bega kwa bega sana na nimekuwa nikifuatilia ile kamati, ile dawati la jinsia, kufuatilia kama kuna shida yoyote. Tena sasa sio tu kambini, hata nje ya kambi nimekuwa nikivusha macho yangu. Kwa sababu pia kwa kuwa mkuu wa gereza la wilaya, wewe ni kamati ya usalama, kwa hiyo pia hata jamii inatakiwa inufaike na uwepo wako. Kwa hiyo hata askari wangu maofisa nimekuwa nikiwaambia mkipita popote mkakuta kuna hali fulani ambayo sio sawa, toleeni taarifa, uwepo wenu na ujulikane, mfanye kazi kwa ajili ya nchi.
Katika swala la ukatili wa kijinsia imekuwa ikisemekana au inasemekana kwamba wanawake ndio wanafanyiwa vitendo vya ukatili, lakini kwa sasa hivi takwimu zinaonyesha kwamba hata wanaume wanafanyiwa vitendo vya ukatili, lakini kulingana na tamaduni na mifumo ambayo tumelelewa, wanaume huwa si wepesi kutoa changamoto zao, hasa inapokuja swala hili la ukatili ndani ya ndoa.
Ndio. Ndio.
Kwa upande wa gereza Kongwa hali ikoje? Wapo wanaume wanaojitokeza kulalamika kwamba wananyanyaswa na wapendwa wao?
Ni kweli ni ngumu kwa maana ya kimaadili ya Kiafrika, ni ngumu mwanaume kukubali kwamba mimi nadundwa, mimi hivi nanyanyasika, siwekei chakula, watu wanalala mzungu wanne, ni ngumu sana. Lakini kwa gereza Kongwa kwa kweli changamoto kama hizo nimejitahidi sana Kuzitatua baadhi zilikuwepo, siwezi nikakataa. Kuna wanawake unakuta kweli wakorofi, lakini kupitia vikao vya wamama kambini pia nimekuwa mimi ndio mlezi wao. Kwa hiyo ninawaelimisha, na wengi sana gereza Kongwa walikuwa hata ndoa hawajafunga, asilimia kubwa. Kwa hiyo nimefanikiwa, ndoa nyingi zimefungwa, za kiserikali, za kanisa, zimefungwa ndoa nyingi. Hilo ninalifurahia sana, na watu wanaishi vizuri na familia zao vizuri kabisa. Kwa hiyo hakuna malalamiko ya unyanyasaji. Kwa hapa kambini kwa kweli kuko vizuri, kwa sababu likitokea tu na nikisikia sisiti kulifuatilia. Dawati linafanya kazi, lakini mimi nafuatilia pia kwa njia zangu ambazo ni salama. Kwa hiyo kwa hilo halipo.
Hapa nimepita pita, nimezunguka zunguka, nimeongea na baadhi ya maafisa na askari, kimsingi wanafurahia mazingira yaliyopo pamoja na uongozi. Ni kiashiria tosha kwamba masuala ya migogoro hayapo, na kama yapo basi ni machache sana. Umefanikiwaje kudhibiti hali na kuunganisha maafisa na askari wakawa kitu kimoja na kupunguza migogoro?
Sasa changamoto, migogoro sio kwamba haipo, migogoro inakuwepo, lakini haiwezi kuwa kwa kiasi hicho kikubwa. Kwa sababu katika masuala ya kinidhamu, nidhamu wanakuwepo wanaokuwa na nidhamu nzuri, lakini wengine pia wana nidhamu ambazo sizo, lakini hamuachi kuongea nao, hamuachi kuwasihi wasichezee kazi, na hata huo mshahara hawapaswi kuuchezea, wafanye maendeleo. Kwa hiyo ni muunganiko tu mzuri kwa maafisa na askari, tukikaa nao kwenye vikao, mabaraza, kuwaelimisha kwamba kuna nyakati pia za kushauriana. Sio tu kila wakati kwamba gepu lile kuliweka gepu kubwa ambalo tena halina maana. Inapopaswa hata huyu askari mdogo kusikilizwa, msikilize, yamkini ana vitu vizuri sana kichwani. Pata muda msikilize, unavitumia.
Penye mafanikio hapo kwa changamoto, hapo ni takriban miaka 3 umekuwepo gereza Kongwa ukiwa mkuu wa gereza, maana kuanzia mwaka 2021.
21 mwezi wa 6.
Ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo katika masuala mazima ya uongozi na kiutawala?
Changamoto ni za kawaida kwa kweli, kwa sababu changamoto ni nyingi na ni za kawaida, lakini inatakiwa sasa kama mkuu wa gereza usimame imara sana unapokuwa umepata fursa ya kuweza kukabiliana na hizo changamoto. Uendeshaji wa gereza kwa ujumla ni changamoto kama usipokuwa mbunifu, ni changamoto kubwa. Na unakabiliana nazo vipi? Ubunifu ndio utakao kusaidia. Lakini habari za kiutawala kwa ujumla, ninaenda changamoto nakabiliana nazo sio nyingi. Askari nidhamu na nini tunaenda tunawarekebisha, na ndio wimbo wa Afande Kamishna General kuhakikisha tunarudisha nidhamu inakuwa kwenye mstari. Kwa hiyo katika hilo mimi kwa kweli najitahidi na nalifuatilia na maafisa wangu msaidizi pamoja na maafisa wengine nimewaambia, kwa sababu hatutalilazia damu hili swala nidhamu. Nidhamu ikizorota jeshi linaporomoka kabisa. Kwa hiyo hilo tunaliangalia, ni changamoto kubwa. Askari wengi wanakuwa hawapendi kufanya kazi, wavivu na nini, lakini unakaa nao unawaelimisha, na lazima wachoke, kwa sababu kwenye kutaka mazuri lazima uumie. Kwa hiyo usipokubali maumivu huwezi kufikia matunda mazuri. Kwa hiyo ni changamoto kwa sababu kila mmoja alivyo. Lakini so long as wote ni askari, tumepita kiwila, tunarudi kwenye swala moja la uvumilivu, kila mmoja anavumilia, tunasonga mbele. Huyu anaye misbehave tunamrudisha, tunasonga mbele. Hasikii tunampa offense. Offense zipo zinaenda kwa ajili ya kurekebisha askari, hatuachi.
Na mwisho, nini ombi lako kwa Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka?
Ombi langu kwa Afande Kamishna Jenerali, afande, kwanza nimekushukuru awali, nimesema nakushukuru sana kwa namna ambavyo afande umeendelea kuniamini na kunituma kazi na katika nafasi hii ya ukuu wa gereza Kongwa. Nakushukuru sana. Lakini ombi kubwa afande, kwa namna pekee maafisa na askari tumejitahidi kwa kadri ambavyo tumeweza, hususan katika hizi nyumba za Twin One ambazo ni nyumba tatu. Kwa hapo tulipofikia ni gharama kubwa tumetumia mpaka pale. Hii miradi ambayo nakwambia hii miradi usafi hospitali, vibarua vidogo vidogo, zahanati, duka, bwalo. Yaani tumeweza kufanya mpaka pale tulipofika kwenye zile nyumba. Zile nyumba hadi naziogopa kwa sababu ni za thamani sana. Mpaka pale kwa ubunifu na kupunguza gharama kutumia nguvu kazi tulizonazo, mafundi, tumeweza kutumia milioni 126 mpaka pale tulipofikia. Na ili ziweze kukamilika sasa zote, yani watu waingie wakae, zinahitaji milioni 141.
Sasa niombe msaada Afande Kamishna Jenerali, ikikupendeza kwa kiasi kitakachowezekana, hata kitusukume, ili itakuwa ni furaha hata kwako kuona askari wameingia na wanaishi katika zile nyumba.
Ipo methali ya Kifaransa isemayo "Quand le vin est tiré, il faut le boire." Tafsiri ya methali hii kwa Kiswahili ni kwamba mvinyo inapokuwa imetolewa huna budi kuinywa. Funzo la methali hii ni kuwa mara tu unapokuwa umeanzisha hatua ya kwanza, usirudi nyuma bali usonge mbele. Ni dhahiri katika hatua ambayo ameianzisha mkuu wa gereza kwa usimamizi wa Kamishna Jenerali wa Magereza kupitia mkuu wa magereza Dodoma, huku akisaidiana kwa karibu na maafisa na askari wa gereza Kongwa, hana budi kusonga mbele na kufanya mambo makubwa zaidi ya haya. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Nidhamu kwetu, nidhamu kwetu
Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu
katika